Mwanadada maarufu sana duniani ama nchini Tanzania, Mange Kimambi anarejea. Unaweza kusema lolote kwenye mitandao ya kijamii, huko ndo nguvu kubwa inaonekana ina
Mange Kimambi sio issue tena. Ngoja mimi nikwambie. Unajua, ngoja nikwambie.
pumziko, anasema ati
Hakuna mapumziko, alikuwa anaendelea kuposti.
si kama yale ambayo alikuwa anaposti wakati ule.
Si haya haya anaposti. Kwani wewe umuone kwenye page yake?
Anasema anarejea mzona.
Anarejea kwamba alikuwa amejifungua au alikuwa amejifungua?
Hapana.
Kwa sababu ngoja mimi nikwambie, Mange Kimambi tena sio issue. Yaani yule sio mtu wa kumzungumzia tena. Watanzania walimuonyesha na wamempuuza sana.
Walishampuuza.
Nakwambiaje, tembelea peji zake zote. Kipindi kile wakati Watanzania wajampuuza, watu walikuwa wanaamkia kwenye peji yake. Sasa hivi hana issue tena. Kwa sababu mimi niliwaambia hivi, mimi sina majina ya watu wanaomtumia hizo CD za serikali. Yeye akiibuka tena, mimi naibuka na CD yake ya ngono ile. Kwa sababu Mange ka act CD ya ngono. Na hata ile CD wakati baba yake analawitiwa, mimi ninayo. Unajua anakaa kwenye nyumba za wakimbizi. Yaani Mange anakaa kwenye nyumba za wakimbizi pale Marekani. Na analipwa pesa kutokana na wale watoto. Unaona? Sasa
Lakini kuna watu wanahoji ama ndo asili yake.
hivi unafikiri Mange Marekani kuna mtu anamjua? Si yuko kwenye kambi za wakimbizi pale? Wale watu wanaotunzwa kama wakimbizi. Mange anaishi kama mkimbizi. Umeelewa? Kwa hiyo yani yule hakuna. Unajua Watanzania hii mitandao tumeletewa kuja kutuua kisaikolojia. Hivi kweli unaweza ukamsikiliza mtu ambaye amecheza ngono, amejiuza Dubai, mapicha yake yako wazi, eti ndio sasa unaamka asubuhi unamsikiliza? Ndio maana baadaye Watanzania nilivyowaambia ukweli, unaona kama Mtanzania tena ana nani Mange? Mimi sasa hivi namshauri Mange arudi Tanzania kujenga nchi. Lakini mambo ya kudanganya, sio anapewa taarifa za siri, hakuna mtu atakayemtumia tena taarifa ya siri, hakuna.
Akisharejea.
Yaani hakuna. Na kwa sababu mimi ninao wale watu wake, kuna watu wengine wanadate naye, wengine ni wakubwa tu, wanatembea naye, walikuwa viongozi, wanakutana Uingereza, wanakutana Marekani huko, wanaenda kudeti. Nafikiri nikizungumza kudeti unajua. Kuvunja amri ya sita. Sisi Wakristo nani? Ni viongozi kabisa waliostaafu wa Mungu.
Wapo.
Wanavunja naye amri ya sita. Na, lakini kwa sababu hayo yote ya nini? Yeye kama Mtanzania arudi atusaidie kujenga nchi. Hatuhitaji tena mambo ya umbea umbea, mambo ya taarabu taarabu. Tuachie wakina Khadija Kopa waimbe taarabu. Yeye aje hapa ajenge nchi. Kama anachukia serikali au CCM arudi hapa Tanzania.